Julai 14 ligi ya vilabu vikubwa duniani itaanza kutimka vumbi huko Marekani. Unaambiwa Wydad Athletic Casablanca ni moja kati ya klabu ambacho kitashiriki mashindano hayo na michuano hiyo ambayo itaanza kutimua vumbi mapema sana Julai 14. Mambo yanazidi kuwa mengi sana kunako mitandao ya kijamii, lakini sasa naambiwa kwamba Wydad Casablanca, unaambiwa kwamba Wydad Casablanca hawawezi kwenda kushiriki michuano hiyo bila Stephane Aziz Ki, na wala Stephane Aziz Ki ameshasema kwamba yuko tayari kwenda kushiriki michuano hiyo. Kwa tafasiri yake ni kwamba Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa kwanza kuomba kuondoka kunako klabu ya Young Africans. Bana, taarifa zilizotufikia hivi sasa na ni za ndani kabisa za kuaminika kutoka katika watu wa karibu na uongozi wa klabu ya Young Africans unasema kwamba Stephane Aziz Ki amesema yuko tayari kwenda kucheza ligi hiyo ya vilabu vikubwa duniani. Wapi? Huko Marekani, akiwa na timu gani? Wydad Casablanca. Basi undani wa taarifa hii tunao hapa. Basi nikukaribishe wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi. Hii hapa ni HNT Media ambayo nakuletea taarifa za michezo kila siku kila wakati. Kama ndo huja subscribe basi nikwambie umekwisha kupitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia utaifuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo, utaibonyeza, kulike, comment na kushare kwa watu wengine ili uweze kujua kwamba chimbo la michezo lilobaki ni moja tu hapa HNT Media, ambapo tunakuletea taarifa za uhakika kabisa. Ebana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo mpaka sasa inaendelea kuhappen, inaendelea kugonga vichwa vya habari sana huko ni kuhusiana na Stephane Aziz Ki kuondoka kunako klabu ya Young Africans. Stephane Aziz Ki amewaambia mabosi wa klabu ya Young Africans kwamba yuko tayari kujiunga na klabu hiyo ya Wydad Athletic Casablanca ambayo inashiriki ligi kuu huko Morocco, na tayari mazungumzo yameshakwisha kuendelea kufanyika. Kwa taarifa za kuaminika kabisa zinasema kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans umeona bora umwachie mchezaji huyu Stephane Aziz Ki aweze kwenda kutafuta changamoto katika sehemu nyingine, kutokana na kwamba kiwango chake kimekuwa kikipanda na kushuka hapa katika kikosi hiko cha Young Africans. Kwa hiyo wameona ni bora wakatafuta mbadala wake ambaye anatajwa kuwa Feisal Salum Feitoto ambaye anakuja kuchukua nafasi yake kunako kikosi hiko cha Young Africans. Ikumbuke kwamba Feisal Salum Feitoto alikuwa akimweka bench kabla mchezaji huyo hajatimkia huko Azam. Stephane Aziz Ki alikuwa anachezea benchi sana wakati akiwepo Feitoto kunako kikosi hiko cha Young Africans enzi za kocha Nabi, lakini kwa Feisal Salum alivyotimkia Azam, tukaona kwamba Stephane Aziz Ki alikuwa akipata namba na akafanya makubwa katika msimu uliopita kutokana na kwamba mchezaji huyu Feisal Salum hakuwepo katika kikosi hiko, lakini kwa sasa Feisal Salum anarudi na anarejea katika kikosi hiko, basi unaambiwa utawala wake una kuja kuendelea pale pale alipoishia, ndo anapokuja kuendeleza. Lakini kwa upande sasa wa Stephane Aziz Ki ameomba kwenda kutafuta changamoto zingine, na klabu inayotajwa ni Wydad Casablanca kutoka huko Morocco. Moja kati ya taarifa kutoka katika uongozi wa klabu ya Young Africans unaambiwa kwamba zile fedha ambazo Young Africans walikuwa wamezitaja mwanzo kutokana na kiwango bora cha mchezaji huyu, basi unaambiwa kwamba fedha imeshuka kutokana na kwamba kiwango pia cha mchezaji mwenyewe hana mwenendo mzuri katika kikosi hiko cha Young Africans, na tumeona pia michezo kadha wa kadha amekuwa hajumuishwi kabisa, hata kwenye mipango ya mechi amekuwa hajumuishwi kabisa, amekuwa akikaa bench na wakati mwingine amekuwa akikaa jukwaani kutokana na kwamba yuko na majeraha ambayo yanamsumbua hapa na hapa na pale. Lakini vitu ambavyo sasa vinazungumziwa ni kuhusiana na lile dili ambalo Young Africans walikuwa wamelitaja. Bana, hawa Wydad Casablanca wamekuja na ofa ya chini kabisa, lakini Young Africans wameona bora waambulie kitu kuliko kukosa kabisa. Mpaka sasa Stephane Aziz Ki amebakisha miezi 6 katika mkataba wake na klabu hiyo ya Young Africans. Wameona bora waambulie kitu kuliko kusubiri mkataba wake uishe pasina Kuongeza impact yoyote katika kikosi cha Young Africans. Unaona pia mchezaji huyu ni mchezaji ambaye anavuta mkwanja mrefu kuliko mchezaji yoyote hapo kunako klabu hiyo ya Young Africans. Unaambiwa anavuta mkwanja mrefu sana pia na pia ni mchezaji wa 4 Afrika kwa wachezaji wanaocheza Afrika hapa. Unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye anavuta mkwanja mrefu kutoka hapo klabu ya Young Africans. Kwa hiyo wameona bora wamwachie mchezaji huyu na aondoke, akatafute changamoto zingine huko Wydad Casablanca ambayo inakwenda kushiriki ligi ya vilabu bora duniani ambayo inategemewa kuanza kutimka vumbi mapema sana Julai 25. Mechi hizo zitaanza kuchezwa huko Marekani, ambapo pia Wydad Athletic Casablanca yupo amejumuishwa katika michuano hiyo ambayo itafanyika huko Marekani. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo inazungumziwa ni kuhusiana na tetesi na majina yaliyowekwa mezani kuhusiana na wachezaji ambao watasajiliwa kunako klabu ya Young Africans. Bana, klabu ya Young Africans imepanga kufanya maboresho katika sehemu tofauti tofauti ya kikosi chake, hasa katika sehemu katika safu ya ushambuliaji. Unaambiwa kwamba moja kati ya mchezaji mmoja ambaye anatajwa kutoka mchezaji mmoja anatajwa kutoka huko Tunisia anakuja kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Bana, Ferchichi ni mchezaji ambaye taifa lake amezaliwa Mali, lakini kwa sasa anacheza katika klabu ya Stade de Tunis huko Tunisia ambayo inashiriki ligi kuu ya Tunisia. Bana, akiwa amefunga mabao 14 na akiwa ametengeneza asisti 5 katika michuano hiyo. Bwana Ferchichi anakuja kujiunga na klabu ya Young Africans mapema sana madirisha litakapofunguliwa katika majira ya joto. Mchezaji huyu pia anatajwa kucheza nafasi tofauti tofauti kama kiungo mshambuliaji na mshambuliaji wa mwisho wa kutegemewa. Lakini pia kwa taarifa tulizonazo kwamba Clement Mzize naye ni miongoni mwa wachezaji wanaotoka, kwa hiyo huenda akaja kuchukua nafasi ya Clement Mzize. Lakini si hivyo tu, Jonathan Sowah anatajwa kujiunga na kikosi hiko cha Young Africans akitokea Singida Black Star. Wachezaji kama watatu kutokea Singida wanahusishwa na kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara na wakiwa wanatetea ubingwa wao wa NBC Premier League pamoja na CRDB Bank Federation, ambapo Young Africans ni mabingwa wa makombe hayo ambayo mpaka sasa wanaendelea kuyatetea. Katika safu ya ulinzi unaambiwa kwamba pia Young Africans wameshakwisha kubisha hodi katika kikosi cha JKT Tanzania na kuhitaji kupata huduma ya Wilson Nangu ambaye ni fullback wa kikosi hiko cha JKT Tanzania. Wanaona uwezekano mkubwa wa kumchukua mchezaji huyo kutokana kwamba wameshaweka dau mezani tayari milioni 300 za kumchukua Wilson Nangu kuja kuongeza nguvu katika safu ya ulinzi hapo katika kikosi cha Young Africans. Dili la Lameck Lawi kujiunga na klabu ya Young Africans lilikufa kutokana na kwamba mchezaji huyo ilitokea sintofahamu ya klabu yake ambayo inamiliki mpaka sasa Coastal Union na Simba Sports Club. Young Africans wakaamua kulitema dili hilo ambalo waliamua kuliachia, na sasa wanahitaji sasa huduma ya Wilson Nangu kutoka JKT Tanzania ambaye anatajwa kujiunga na kikosi hiko cha Young Africans. Bana, taarifa zipo nyingi sana tetezi za sajili, basi endelea kubaki nasi tuweze kukupasha habari za kina kabisa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, langu jina naitwa Dio, hakikisha unatufuata katika Instagram yetu kwa jina la HNT Media. Bye bye.